Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na mambo ni aje, mambo ni vipi mdau wangu? Hope you good, I'm also fine. Aha, nazidi kukushukuru kwa kuzidi kuonyesha support yako kwetu, lakini pia nikukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV inayokuletea hot news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, basi Hot Chamber inakukaribisha kwenye channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo ni kukuburudisha, kukuelimisha na kukufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo labda haujawahi kuyasikia kabisa, hujawahi kuyafahamu, basi kazi yetu ni kukusogezea karibu habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi pia. Sasa leo bana, nimekusogezea story kuhusiana na star wetu ambaye yani yeye kila kukicha haachi kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Yani yeye huyu huwa anajiita sukari ya warembo, na ni kweli ni sukari, maana wanawake wengi huwa wanadata pale, lakini cha kushangaza huwa hawadumu nao, unajua. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, a boy from Tandale. Najua wengi mtaanza kujiuliza Dai kaja na mpya gani tena, na wengine huenda mmechoka hata kumsikia, maana kila kukicha ni yeye tu. Ndio star mkubwa sasa, kwa nini asizungumziwe jamani? Wakati kila siku yeye anakuja na skendo mpya, kila siku yeye anakuja na drama mpya. Okay, anyway, iko hivi. Ikiwa siku zinazidi kwenda na miaka imezidi kusokea tangu kapo hiyo iliyokuwa na nguvu sana nchini kutengana. Hapa nazungumzia kapo ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Hii kapo bana, hakuna mtu ambaye hakuwahi kuifahamu kwa jinsi ilivyotikisa, na hakuna ambaye alitegemea kabisa kuona ni hii kapo kuachana, au alitegemea hii kapo kama ingekuja kuachana ni kama ilivyo sasa, unajua. Ila ndo hivyo yani bana, ikiwa waliooana tu huwa wanaachana wakati waliapa kabisa mbele za Mungu kwamba watakuwa wote daima mpaka kifo kiwatenganishe sembuse hao. So mambo yakawa hivyo yani, sivyo ndivyo au ndivyo sivyo, unajua. Aha, yani wakatengana na tayari mwaka umeshatimia tangu wawili hao kutengana. Kitu cha ajabu bana na cha kusikitisha, aha, kama sio kufurahisha, kumbe huyu baba watoto hahudumii familia yake, yani watoto wake aliozaa na huyo Zari. Eti inasemekana kwamba Diamond hatoi pesa za matumizi kwa watoto wake, watoto hao ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, unajua ehe, kupelekea huyu mama sasa hivi ana watoto watano. Huyu mama mwenye watoto watano imepelekea kuwa yani na mawazo mengi sana juu ya hii kitu, unajua. Zari bana, kama nakumbuka vizuri, ni kwamba aliachana na Dai kutokana na vijitabia tabia ambavyo huyu mwanaume alikuwa navyo. Na kuna kipindi kulikuwa na event moja kubwa sana ya Mbosso kutambulishwa WCB, then ikatokea Wema kukumbatiana na Diamond pale stejini, kitu ambacho kilimuumiza sana Zari, akahisi kama kashushwa heshima hivi, kashushwa thamani, unajua kwamba unajua mpenzi wako yuko around alafu unakumbatiana na wasichana wengine ni kama dharau fulani hivi, unajua inakuwa haipendezi. Yani ukiona mke wako au mpenzi wako yuko around, basi you have to show a respect jamani, unajua. So kutokana na hilo na lile lingine la Hamisa kuzaa na Diamond lilipojulikana, basi Zari akaona bora ni sepe tu kuliko kuendelea kuumia na mambo mengine kama hayo, ukizingatia ni mtu mwenye pesa zake, so sio mpaka hawazi kama nikitoka hapa nitasurvive vipi. Yani unajua kuna yale mawazo mengine yanakujia mtu kama haujui unapoenda, lakini kama una pesa zako unajua kabisa hata kama nikitoka hapa na sehemu nyingine hapo naweza kusurvive, basi haumizi kichwa. So Zari akafanya hivyo bana, hakuweza kufikiria sana wala nini. Yeye alichofanya ni kuchukua tu kila kilicho chake na watoto wake, then akaenda huko South Africa. Maisha yakaendelea huko hadi hivi sasa Zari anaishi South, na ni mara chache sana huwa anakuja Tanzania, lakini kama kuna issue ya kufanya kuhusu biashara zake na vitu kama hivyo, unajua. Sasa ni muda mrefu Zari amekaa bila mahusiano, unajua. Lakini juzi kati hapa tumeona baadhi ya picha zikisambaa zikionyesha Zari yuko na mwanaume mwingine kimahaba zaidi, yani unajua bana, kama kusoma hujui basi hata picha lazima uone, unajua. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Zari bana, kutokana na aina ya picha zao za mapozi mbalimbali, mara ameshikana viuno, mara bibi kalala kwenye mapaja ya mwanaume, unajua. So lazima utaelewa tu yani hapa ni nini kinachoendelea. So watu wakaponda na wengine wakatoa pongezi zao kwa kuamua kupiga hatua, maana hatua kozi ilionekana, maana Zari alionekana kuwa kimya sana kwa upande wa mahusiano, wakati Diamond amekuwa mtu wa kubadilisha badilisha tu wasichana tu, unajua, na right now yuko na Tanasha. Sasa Zari kwa nini asitafute tulizo la moyo wake na yeye, unajua? So mambo Yako hivyo na yakawa hivyo yani, japokuwa maneno yalikuwa mengi mno kuhusiana na ile posti, wengine wakawa wanasema kwamba huenda Zari anatafuta mtoto wa sita, cause till now ana watoto watano tayari, watatu ndio alozaa na marehemu Ivan Don na wawili ndio alozaa na Diamond Platnumz. Sasa bana, comment fulani hivi, kuna comment fulani hivi watu wengi walicomment hapa na maneno yao, kuna comment fulani hivi ilikuwa inasema kwamba aha, wanasema eti mtoto wa sita anakaribia. Yaani umeanza kujibibisha hivyo, wanasema eti mtoto wa sita anakaribia, lakini waambie hivi, we ni zaidi ya hao ambao hawana hata mtoto mmoja na wengine wana watoto wawili, lakini wewe umeendelea kubaki unique, umekuwa sex na unaendelea kuwa mtamu, wasikuumize kichwa. Unajua bwana, hiyo ni comment ya mtu ambaye alitoa kwenye hiyo picha, unajua. Na ni kweli Zari ana age ya 40 na kitu kwa muda huu hapa, lakini kwa jinsi anavyo upenda mwili wake, anafanya mazoezi ya kutosha na kujiweka smart, haonyeshi yani kama age imeenda kiasi hiko, unajua hana sura ya uzee kabisa, japokuwa watoto watano, lakini wala mdada watu bado anaendelea kutamba. Unajua wengine hapa akiwa na mtoto mmoja tu basi sura yote na mwili vinachakaa, sio poa. So kutokana na hayo Zari akafunguka na kujibu kwamba akasema hivi, mimi nawajali sana watoto wangu na nawalea watoto wangu, haiwezi kuniumiza kichwa kabisa hadi kafikia hatua ya kumeza panado kwa ajili ya mtu mwingine. Nimeanza kulea watoto wangu mwenyewe, hata nikizaa huyo wa sita ambaye mnamsema nitalea mtoto wangu. Mbona hawa watano nalea alafu siwezi kuumiza kichwa kwa ajili ya mtu mwingine? Unajua hilo ni jibu la Zari. Unajua, na ni jibu ambalo limeleta utata sana kwa watu. Na watu hawakutegemea kama angejibu hivyo, yani angejua, wengi walijua atanyamaza, watajibu kitu simple, lakini katoa jibu ambalo ukifikiria mara mbili mbili unaona kabisa kama kuna kitu hivi nyuma ya pazia kwamba iweje Zari aseme amelea watoto wake mwenyewe. Je, Diamond atoe pesa za matunzo au ni vipi? Na ana hawa watoto wengine watatu wa marehemu Ivan anawalea pia, lakini wale wana urithi wao kwa sababu baba yao alikuwa ni tajiri mno, so kaacha mkwanja mrefu tu. Lakini ukiangalia kwa upande wa Diamond, so unaweza ona kama limelenga yani hapo hapo, unajua yani pale aliposema analea watoto wake mwenyewe, hawezi kuumizwa kichwa kwa ajili ya mtu mwingine yani. Sasa je, wewe mdau wangu, nini mtazamo wako? Wewe unahisi ni nini kinaendelea hapo? Je, Diamond kagoma kutoa pesa za matumizi mpaka Zari kusema hivyo au ni vipi yani mpaka Zari kutoa maneno kama hayo? Na je, kagoma muda mrefu tu kushirikiana na mwenzie kulea watoto au ni kipindi hiki kitu cha sasa hivi? Basi utaachia hapo comment yako kuhusiana na habari hii na kulike pia, na kwa ajili ya habari nyingine zaidi, update nyingi kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania, basi usisahau kusubscribe hii channel yako ya Hot Chamber inakuletea hot news kali kali. Mimi hapa ni Mary Joseph, sina la ziada, nikutakia wakati mwema.